Vidokezo ni kama vifuatavyo. Ya kwanza itakuwa utangulizi. Kidokezo cha pili ni mahubiri kutoka. Cha tatu kitafuata somo huru. Na ya nne ifuatayo ni makambi ya kufika tamati. Tano basi itakuwa ni msamiati wa siku. Ya mwisho ni hitimisho.
Taarifa kamili.
Utangulizi.
Naam. Nawatanguliza kwa salamu tukufu tukutuku maridhawa mithili ya mchanga wa baharini, sitaji wana wa Ibrahimu. Natumai mwazima na buheri wa siha mithili ya rangi za ngule waingie mzima wa afya na mzima hadidi mithili kiini cha mbambakofi. Nawakaribisha tena kwa moyo mkunjufu katika taarifa hii ya habari, nikiwasihi muweze kuyatega masikio yenu na kutulia kama maji kwenye mtungi, ndiposa tuweze kupata yaliyojiri kwa wiki.
Naam. Ya pili, kidokezo kinachofuata ni mahubiri kunoga.
Ni kweli Mathayo Mtakatifu hakudokeza pua katika sura yake 28 mstari wa 16 hadi 20. Nikirejelea mstari wake wa 19, basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha yote hayo niliyowaamuru. Hili ndilo limekuwa likiendelea kwa siku 5 mtawalia, watu wakiishi nidhamu ya Yesu na walimu stadi pamoja na wachungaji walio bora wakaboreka. Halaiki ya waamini imekuwa ikihudhuria huku kanisa likijaa tele na kujazana sufufu, sio mgeni kukosa kiti. Wengine walitapikwa nje, haswa masaa ya mahubiri ya saa 7. Ili kubainisha mbivu na mbichi, nimeweza kuwasilisha na kuwasiliana na wawili watatu, na haya ndiyo ambayo wali majibu yao. Katika harakati za kukule na shamra shamra za kuuliza maswali, niliweza kumfikia Sara ambaye ni binti ya Ibrahimu, lakini si yule wa Biblia, na haya ndiyo aliyokuwa nayo ya kusema. Madam Sara, habari ya kwako?
Nzuri.
Labda kwa leo tunasema happy Sabbath.
Happy Sabbath.
Happy day. Mahubiri yamekuwa yakiendelea vipi na labda yamekusaidia vipi?
Mahubiri yalikuwa mazuri, tuliambiwa tuwe tunahudhuria, tuwe tunapenda wengine. ETC.
Mahubiri yamekuwa na msaada gani kwako Madam Grace Mwalimu?
Mahubiri yalikuwa na msaada mkubwa kwangu, maana mengi tumejifunza, tumeona kwamba wokovu umerahisishwa.
Nikirejelea yaliyosemwa katika madalo hiyo, basi je, wahubiri hawa walikuwa wametumwa na Mungu ama walikuwa wamejituma kivyao? Bwana mchungaji, nimekuja kwako kwa heshima na taadhima kubwa sana iliyotendesha. Naomba kujua mlijileta kwa miili yenu nyinyi wenyewe ama ni Mwenyezi Mungu aliyowatuma?
Mungu aliyetutuma kisha nasi tukakubali.
Na mnaambia washiriki vipi ukijua ya kwamba leo ndio siku ya mwisho na labda hamtaweza kuonana tena, labda kama tutaonana kule mbinguni?
Ukiamua kuwa Mkristo unakuwa Mkristo wa ukweli. Ukiamua kuwa mwizi unakuwa mwizi vilivyo.
Na hilo ndilo mchungaji wetu aliyekuwa mrefu zaidi ya wote aliyosema. Hapo juzi mazao aina ainati yaliweza kuletwa katika kanisa iliyouzwa ili kuweza kupata hela za kuweza kuliinua kanisa na kulijenga. Takriban saa 9 na dakika 51 juu yake, Moses alipanda mimbarani kadamnasi pasi na nanasi, tena na sauti shawishi na bashasha nyofu iliyostaarabika aliyoitia madoido na ladha ya kutoa pesa mifukoni, sitaji nyoka pangoni ya wahenga. Ndizi ambayo hujulikana kwa lugha ya Kidaraka kama kabo zilitangulia mbuga soko kwa shilingi 120. Kuku walifuata huku jogoo wa kwanza wakiuzwa kwa 1,000. Watu walishindania bei kwa usafi, huku rahima zikiwazima. Asali aliyokusudia kununua saibu yangu iliweza kuponyoka kama ndege aponyokavyo katika mikono ya mwindaji. Asali hiyo ndugu yangu alikuwa amekusudia kununua kwa shilingi 400 na alipigwa na butwaa na bumbuazi baada ya kupata ya kwamba asali hiyo iliweza kununuliwa kwa shilingi 800. Huyu ni rafiki ambaye ni kijana aliyekumbusho kwa wengi.
Kwani alikuwa na vijana ambao walikuwa hapa kutoka chuo kikuu cha mwezi jana waliosambaza habari ya Yesu katika mji wa Tunyai. Labda kwa wasiomjua, niliweza kusafiri kwake na haya ndiyo aliyokuwa nayo ya kusema. Na habari bwana mkubwa,
Kwa salama.
ulisikia vipi wakati ambapo ile asali ambayo ulikuwa umepanga kuinunua ulitaka umeshinda bei na bado ikaenda na mwingine?
Nilitulia mimi.
Ulitulia tu na ukakubali yaishi.
Ya.
Hayo ndiyo kijana wa kwetu aliyoyasema. Taarifa nyingine zilizogonga vichwa vya habari ni kuhusu mbuzi aliyeuzwa kwa shilingi 8,000 kwa ile kifaa kilichouzwa kwa bei ghali zaidi ya bidhaa zingine. Mbuzi huyu anaonekana kwamba alikuwa amebahatika na kuneemeka kama mtoto aliyeweza kuzaliwa siku ya Ijumaa au aliyetanabai kuweka meno na sagego siku ya sikukuu ya Krismasi. Kamera zetu zilijaribu kuweza kumnasa, lakini kwa kuhofia usalama wa gari la mwenyewe hatukuweza kumfikia. Mbuzi aliyeweza kupandishwa gari na akawa na bahati kubwa sana mbuzi kupanda gari kwa mara ya kwanza. Abiria mbuzi aliweza kusikika na minong'ono ya bashasha mzomzo kwenye gari akielekea. Mbuzi aliyeweza kupandishwa gari na akawa na bahati kubwa sana mbuzi kupanda gari kwa mara ya kwanza. Abiria mbuzi aliweza kusikika na minong'ono ya bashasha mzomzo kwenye gari akielekea katika makao yao mapya. Mithili ya Loma aliyekulia kwake ya magego kusagia siafu ndani ya sakafu au kipepeo na rasha.